Je, unaifahamu vizuri historia ya Nyambalagasa, eneo lililoko wilayani Kasulu mkoa wa Kigoma? Mnamo mwaka 2003 eneo hilo lilikuwa limetawaliwa na pori kubwa. Kulikuwa na wakazi wasiozidi watatu. Mkazi mmoja ambaye alikuwa akiishi katika eneo hilo alikuwa mzee Edward Kapacha ambaye alikuwa akijishughulisha na shughuli za utengenezaji wa majiko. Ilipofika mwaka 2004 ndipo alipoingia mtu ambaye alibadilisha historia ya jina la Nyambalagasa kwa umaarufu aliokuwa nao kwa kumiliki mashine za kusaga. Mtu huyo alijulikana kwa jina la Shayo Ndalifashe, akapelekea sehemu hii ya Nyambalagasa kubadilishwa jina lake na kuitwa Shayo. Leo hii sasa kwa Shayo panaelekea kuwa mji unaokuwa kwa kasi zaidi wilayani Kasulu. Watu wengi kutoka sehemu mbalimbali wamekuwa wakikimbilia eneo hilo kwa ajili ya kukidhi mahitaji yao mbalimbali. Sasa Jumapili hii ungana na nahodha wako Xplus 255 ambapo tutakuwa tukizungumza na waasisi wa eneo hili la Kwashayo ili tuweze kupata historia zaidi ya eneo hili la Kwashayo. Kikubwa zaidi, usiache kunifollow kupitia mitandao yangu ya kijamii ya Instagram natumia jina la Xplus 255, lakini pia Twitter natumia jina la Xplus 255, vile vile Facebook utanipata kupitia Xplus 255. Jumapili hii tutafanya exclusive na baadhi ya watu ambao wanasadikika kuwa ni waasesi wa eneo hili la Kwashayo. Kikubwa zaidi, usiache kusubscribe YouTube channel yangu ya Xplus 255, lakini pia niachie komenti yako hapo chini. Una maoni gani wewe mkazi wa Kasulu na nje ya Kasulu juu ya mazingira yetu haya tunayoishi ya Kwashayo? Lakini pia usiache kushare kwa jirani na rafiki, ili mwisho wa siku tuweze kufikia kile ambacho tunakitaka. Asante sana na Mwenyezi Mungu akubariki.